Nani amekwambia uje ukae hapo ule?
Angel.
Angel. Angel ndo mwenye nyumba? Ndo mama yako? Nyanyuka. Umeosha vyombo?
Bado.
Mano. Sasa unakaa hapo unafanya nini na vyombo hujaosha? Nikwambia nini kula kabla hujamaliza kazi? Usinitumbulie macho bwana wewe. Sijui kanichoma mimi. Hizo nguo unaziacha. Nenda kazifue hizo nguo. Uoshe vyombo ufue na hizo nguo ndio utakuja kula. Na zitakate. Alivyo kabaya.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Unakwenda wapi?
Kufua.
Tuma. Kwani ndio unafua siku zote?
Baba ukiondokaga tu ananiambia nifue, mara nioshe vyombo, yaani ananipa makazi mengi. Ah. Mpaka mimi nalala ndomaga nalaga naamka saa 3 kila siku.
Unafua mpaka hii?
Ndio.
Sawa.
Lakini mama, sio vizuri unavyomfanyia hivyo Tuma.
Wewe naye. Unakaa mdomo kumbe. Unaonekana kapole. Wewe unaniambia mimi najua vibaya na vizuri? Alafu nisikilize, kuwa na akili kichwani mwanangu. Wewe babako unamjua alivyo maskini, si ndio? Tuma kwa babake ndio mtoto wa pekee. Mali zote za kwake, kila kitu cha kwake, mashamba yote ya kwake. Akifa babake anarithi mali, mimi na wewe hatuna pa kwenda. Tutarudi kwa babako. Ehe, kumbe unamjua babako alivyo mlevi na maskini, si ndio? Mimi nakutengenezea mazingira hapo mwanangu, wewe maisha yako ya baadaye yaje kuwa mazuri. Wewe uje kuwa mlisi. Sawa? Sasa nisikilize. Na jambo la mwisho la kumaliza hii hatima. Sawa? Ngoja nakuja, nisubiri hapo. Kula. Hii hapa juisi yako. Hii hapa juisi. Tuma atakuja kula hapa chakula. Unanisikiliza vizuri? Hii juisi nimeshaweka sumu. Yaani anakaa kama kambale wa mnadani.
Lakini mama, sio vizuri.
Wewe kaa kimya. Kaa kimya. Wewe unakijua kizuri na kibaya duniani kuliko mimi. Mimi naona natangulia kuliona jua. Mtoto kuwa na adabu. Sio maisha yangu ndio yatengeneza hapa sasa hivi. Yaani natenda hii dhambi sio kwa ajili yangu. Unanielewa vizuri? Angel, unanisikia? Anakuja hapa, wewe nenda kanawe, mwache aje kula. Ale ugali anywe na hii juisi, mwambie kabisa ainywe, umsisitize. Sawa? Na wewe ukiwa unakunywa kwako ili aamini kabisa kwamba ziko sawa.
Okay.
Umenielewa vizuri? Haya. Tuma! Njoo.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Shikamoo baba.
Marahaba. Ah, mnakula?
Vizuri sana. Tunaendeleaje?
Vizuri.
Endeni kula. Juisi yako hii hapa. Okay, endeni kula.
Baba, juisi ya Tuma ni hii hapa.
Eh?
Juisi ya Tuma ni hii hapa.
Angel, kwani juisi si juisi? Eh? Endeni kula. Mbona kuna shida gani?
Mume wangu. Jamani, mbona umewahi kurudi sana leo?
Ya.
Karibu.
Mambo yamekuwa mengi. Sijasafiri nataka kuelekea.
Wewe, hiyo juisi si ya Tuma?
Baba amebadilisha.
Ah, mume wangu sasa kwa nini umebadilisha juisi? Wewe shika hii hapa. Shika, shika.
Mke wangu.
Abe?
Kwani kuna shida gani?
Hamna shida yoyote mume wangu, kwani kuna shida? Ile ni ya Angel, hii huku ya Tuma. Tuma si unajua yeye hapendi sana nanilii glasi. Kwa hiyo nimemwekea kwenye plastiki. Ah. Mume wangu usinywe, hiyo ni ya mtoto, ya kwako nitaenda kukuletea babangu.
Skola. Humu umetia nini?
Ah, kasi sijatia kitu.
Angel mwanangu. Najua unafahamu kama nakupenda. Unafahamu fika fika nakupenda. Naomba uniambie ukweli. Humu kuna nini? Angel, naongea na wewe Angel.
Hamna kitu.
Mbona mna wasiwasi? Mbona kama mna wasiwasi? Mmeweka nini Angel? Sema ukweli.
Angel, Angel, Angel mwanangu, wala hata nanilii.
Angel, sinaongea na wewe?
Mama amesema.
Angel. Kuleni ugali, kuleni mume wangu, hebu tuende chumbani kwanza tukaongee. Wacha watoto wale kwa amani, mbona?
Angel. Angel nitakupiga. Mama amesemaje?
Mama amesema.
Toa sauti, amesemaje?
Humu ndani ameweka
Ai.
sumu.
Angel, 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 mimi nimeweka sumu kwenye juisi.
Kwa hakuna sumu.
Wala hata hamna sumu mume wangu, hakuna.
Naomba unywe.
Eh?
Naomba unywe.
Hii si ni ya Tuma lakini.
Skola. Hivi Skola, nikupe nini basi utambue thamani yangu kwenye maisha yako? Nifanye kitu gani cha thamani uone kwamba mimi nakupenda na kujali na kuthamini? Skola, unafahamu fika mimi toa maisha ambayo ni magumu. Ukaniambia mume wangu mimi na mtoto. Nikasema okay, mimi mwenyewe na mtoto. Naomba tulee mtoto pamoja. Wewe una mtoto mimi na mtoto. Sasa leo hiyo nataka kumuoa mwanangu kwa shida gani Skola? Wewe usikatae kunywa hii juisi, kunywa. Usikatae kama mama juisi kunywa.
Mume wangu.
Ah, tunasema hakuna sumu. Tunasema hakuna sumu.
Sikia sasa, usinifikie hivyo mbele ya watoto bana. Sio vizuri. Unawafundisha nini hawa?
Nawafundisha nini? Skola, unataka kufanya mauaji? Unataka kumuua mwanangu wa pekee? Skola, hii ni damu yangu kama hivyo damu yako wewe.
Usiongee maneno makali hivyo.
Makali unataka wewe Skola. Maneno makali unataka wewe. Sasa sikiza mamangu. Nilikuwa nje.
Eh?
Mambo yote ambayo ulikuwa unazungumza kuhusu Tumaini. Kumbe mimi nikitoka tu ndo anakufulia nguo. Skola no kwenye nani mle mpaka nguo za ndani. Skola. Chupi zako wewe anafua mtoto wangu kweli? Chupi za mwanao mwanangu anafua kweli? Mnamsakazia mtoto umri gani wa kufua nguo huyu mtoto wa hivi? So nimekosea nini mke wangu? Nimekosea nini mama yangu?
Yaani mume wangu sikia. Yaani nahisi nimerogwa kweli kabisa, nahisi kule nyumbani kule kuna mtu amenichezea. Yaani kama sio mjomba wangu atakuwa babangu mdogo.
Kweli tena, yani sio akili yangu. Mimi mume wangu unanijua, mimi sina hiyo roho mbaya kiasi hicho. Mungu wangu jamani, mimi nimefanya nini jamani? Mungu nisamehe pole. Sawa babangu.
We, sikia.
Mungu niwe radhi.
Kwa roho yako chafu ulionidhihirishia, chumbani kwangu huingii tena. Angel, nenda chumbani. Begi la mamako unalijua. Chukua ile begi lako dogo. Chukua mabegi yenu mje hapa.
Baba, lakini usitufukuze.
Mume wangu msikilize basi mtoto kwa niaba ya mtoto.
Skola, unaongea nini mbele yangu? Inuka. Inuka, simama.
Mume wangu, sasa mwanangu itakuwaje?
Nenda chumbani. Chukua begi lako ile dogo la pink na ile la mamako la damu ya mzee. Wewe kuhusu kuingia chumbani marufuku. Nenda Angel, nakupiga.
Mume wangu lakini jamani mwanangu mimi itakuwaje jamani, ataishije mwanangu mume wangu? Sikiza babangu.
Ile kauli kwamba ukipenda boga penda na ua lake, mimi kwangu haipo.
Naomba tuongee ya kifamilia, mume wangu anaisha. Haki ya Mungu na hapa kwa Mwenyezi Mungu na mamangu mmoja ninaye. Sitarudia tena mimi. Haki ya Mungu na hapa. Sirudi tena, haki ya Mungu nitampenda huyu mtoto. Mume wangu tafadhali nakuomba nisamehe kipenzi changu.
Wewe Skola. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Mume wangu.
Skola, sina ajenda na wewe, sina ajenda na wewe, ulikuwa mke wangu. From now. Mwanangu, nilikuwa nakupenda sana, sawa? Lakini kwa hili utaniwia radhi. Get out.
Mume wangu
Hey, nani mume wako?
Mume wangu basi ni
Muuaji mkubwa wewe.
Usha enjoy? Kama umeenjoy basi usitoke, haijafika mwisho. Kuna part ingine hapa, scene 2, au sio? Gusa subscribe, like, comment na utuambie unatazama ukiwa wapi. Tuingie kwa sinema yetu.
Wa yuko wapi mwanangu? Wa yuko wapi mwanangu? Sikia basi.
Kaenda wapi?
Mbona hamna mtu?
Wa vipi mwanangu?
Haonekani. Yuko wapi sasa?
Wasikia mwanangu. Wa kazi kufanya na wanawake mwanangu, unaweza micholoshe ujue. Wasikia mwanangu, huyu mtu ambaye tumeshaambiwa kwamba yupo sebuleni. Yuko wapi sasa mwanangu? Wasikia mjomba. Mimi nishakwambia kufanya kazi na watoto wa kike dharau mwanangu, dharau kubwa ujue.
Hebu sikiza, acha kupaniki. Inawezekana kweli kazingua.
Oh, hamna mtu.
Hujamuona huko?
Oh, mwanangu nazingua mwanangu madili ya kijamba. Oh, mwanangu ya kujamba kijamba mwanangu mimi. Oh, sikia mwanangu. Oh, sikia nishakwambia mjomba, madili na watoto wa kike dharau. Nishamwangalia mpaka chooni kule, dakika za mwisho haonekani. Wamechoroshwa mwanangu hapa. Kwa mwanangu utaenda kufungwa au sio?
Udem kazingua.
Kazingua kitu gani mjomba? Ndio bosi gani mwanangu akutupa mchongo wa mashamba ka hivi?
Sasa mambo gani tena haya lakini?
Kwa mkali. Mkali kisha mchoro mwanangu hizi.
Huyu madamu kazingua.
Afunyie. Siku nyingine mambo kama haya msiniite. Yaani msinipe michongo isiyoeleweka, sawa?
Acha tumpigie simu faster.
Chapo mwanangu, piga mdemu wako mjomba vipi? Hao ndio mwanangu shachoreshwa mwanangu kwa polisi washakuja au sio nini?
Hebu sema naye.
Wasema naye mwanangu, mwisho wa siku mimi nitamtukana ujue.
Sema naye, sema naye.
Halo?
Wewe.
Vipi mshamaliza?
Sio tumeshamaliza sasa michorogoshi gani mwanangu hivi?
Nini kwani?
Nini kwani vipi? Huyu mshamba ambaye ushamwambia kwamba tumalize kitu ambao hayupo sasa.
Hebu nyosha maelezo basi. Mmeshamaliza au bado mko hapo?
Kumaliza kitu gani mjomba? Nisikilize kwa makini. Kwa mwanangu ushaona kama vile si maboya, si ndivyo? Kwa kutucholesha yani. Tukafungwa au nini?
Hebu nyoka sio kikiwa na maelezo mengi.
Madam, mtu hayupo, mtu hayupo.
Oya, huyu mtu hayupo.
Alafu tumeshaangalia mpaka chooni yani, zimebaki hela tu hapa. Alafu hela zenyewe ulizotuambia hamna chochote yani au nini?
Hebu subiri kwanza. Hayupo na wakati nimetoka sasa hivi tu hapo nimemwacha.
Kwa hebu usema naye mwanangu. Kwa dakika za mwisho mimi nitaharibu kila kitu mjomba.
Madam.
Eh.
Hebu fanya haraka uje.
Okay, poa, nakuja sio muda mrefu hapo. Ila kuweni makini, mimi nimemwacha mjue.
Kwanza upo wapi? Upo wapi? Upo wapi?
Niko tu hapa nyuma nakuja.
Wewe
Chapu basi.
Haya poa.
Wasikia mwanangu. Wewe unaweza kana tuletea pila mwanangu, tuondoke.
Tuondokeni hapa mchongo huu, yaani sio poa.
Unaweza kuwa mchongo.
Tuondokeni hapa.
hapo umenena mwanangu. Angalia hati. Ni yenyewe.
Hadi ndio wenyewe.
Basi beba mkwanja tuondoke nao.
Wasikia. Huu mkwanja kuondoka nao dharau. Dakika za mwisho mpunga ambao ulituambia kila kitu hakuna hata senti mwanangu. Haifiki hata nusu, watu tunabebaje kitu kama hicho?
Je, vipi afu mlivyokaa mmejiachia? Hamjamkuta?
Kwa mwanangu ile, yaani sisi unatuitia haki. Na hela kama hizi hapa yani, hela kama hizi.
Ni hela zenyewe hizi hapa.
Hela zenyewe ndio hizi. Hela gani sasa mwanangu? Michoro gani hizi?
Hebu tulieni basi. Babe. Babe. Babe.
Huyu madamu anazingua, anazingua huyu madamu.
Umewacha?
Na nishakwambia mjomba, kufanya kazi.
Tuondokeni hapa.
Lakini alikuwepo mjue. Ila mimi nimemwacha hapa mjue alikuwepo. Sasa sijui kaenda wapi.
Kwa hiyo sikia mjomba. Kwa mwanangu madamu ile, yaani ili ambalo nataka kufanya ndio hela yake ndio hii, si ndivyo?
Oya, oya, oya. Mbona huyu ana hasira sana huyu?
Sio ana hasira, anaongea kitu kilicho sahihi.
Sasa sikilizeni, mchongo haujaisha. Sawa? Hapa msiondoke na chochote kile.
Unasema nini wewe?
Nisikilize babu. Mbona uko kama mshamba vile hatujui kufanya hizi kazi kwani?
Poa. Oh, bosi wako mwanangu vipi mwanangu? Namuelewa?
Nisikilizeni, nitawakana. Nyie nisikilizeni, mimi hapa ni kwangu, najua kila kitu. Sawa? Hapa mnaondoka, mnaacha kila kitu kwa sababu hizi pesa ni kweli si chochote. Huyu bwana nimewaambia jana tu ameingiziwa pesa za kutosha kwa sababu anatakiwa kuwalipa wafanyakazi wake wa mashambani. Kwenye akaunti yake kuna pesa hivi. Alafu hizi hati ziko ngapi? Ziko tatu, hapana. Bado zingine tatu.
Kwa hiyo madamu, unataka kutuambia huyu kikaragosi wako ukajificha wapi humo ndani na kanyumba kadogo haka?
Anaweza akatoka jamani, sawa? Ila nyie nisikilizeni. Nendeni. Akishafika nitawapigia simu. Sasa mchezo utakuwa hivi. Mkishafika kama niko naye, hakikisheni na mimi mnanizibua. Sasa hivi sitaki utani kabisa. Hakikisheni na mimi mnanizibua, ila cha muhimu afanyaje? Afe. Akishakufa, yani sisi tuna pesa ya kutosha. Hizi nini? Hizi hela ya kacholi. Tuna pesa ya kutosha. Nyie sasa hivi nisikilizeni. Nendeni kwanza. Akirudi mimi nitawatumia message, kwani tu makini na simu.
Wanisikilize bigi. Wa michongo kama hii mjomba. Siku nyingine nikija nikitimba kama mazingira, nikuta hapo. Naanza na yeye mwanangu pila. Wasikia mjomba chapu mwanangu tupotee.
Na msiniite tena kwenye mambo kama haya.
Oh, hapa chapu mwanangu tupotee, tushapoteza muda.
Sikia, acha kunipoza. Siku nyingine hizi misho usinipe kabisa. Huo ni ujinga.
Bigebu nenda. Babe, sikiliza. Yaani kwani wewe ni mchawi?
Hivi unajua ni kama siamini macho yangu. Nahisi kama kuna pazia sielewi. Skola, ni wewe?
Hebu subiri kwanza. Yaani kwani nini? Yaani kwani nini?
Hivi Skola, kweli wewe ni kunitia watu nyumbani kwangu? Yaani unajua mpaka sielewi Skola. Mimi tumeishi na wewe takriban huu ni mwaka wa 10 kwenye mahusiano yetu Skola. Skola, mimi tumefunga ndoa kisheria. Nashindwa kuamini. Yaani nipo kwenye ndoto, ninaota au ni uhalisia? Lakini kumbe ni uhalisia.
Hebu subiri kwanza. Naomba tu tuelewane tu kidogo tu tuelewane. Yaani unataka kuniambia na wewe ulikuwa hapo muda wote? Au unaongelea nini? Mbona kama sielewi, mbona kama anavurugwa?
Kwa hiyo Skola, ulipanga wewe ni nini kwenye maisha yangu? Kwa hiyo mimi naishi na wewe, kumbe muda wote wewe ni mtu ambaye hutaki mafanikio yangu mimi. Mwaka wa 10 sasa Skola, unadai kuleta watu waliovaa maski, wameshika silaha za moto kwa niaba ya kuniteketeza mimi. Skola, yote umewafanya nimeyashuhudia kwa macho yangu mawili. Skola, hizi pesa zinapeleka wapi mama? Pesa kitu gani hizi mama? Pesa makaratasi tu hizi zinapita. Skola, haya majumba unayoyaona, hizi mali hizi zinapita. Haya, leo ukiniua mimi unapata faida gani? Ukimiliki hii nyumba unapata faida gani? Haya, shika, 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 shika hela. Shika, shika. Miliki basi wewe.
Madam, pole. Siku zote unaambiwa mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na siku zote usilojua ni sawa na usiku wa giza. Mimi sijalizia ule mpango wako wa kumuua bosi kwa ajili ya ile pasenti ulionipatia, ilikuwa ni ndogo sana, haikunitosha. Ndio maana nikaona ninusuru uhai wa bosi. Haiwezekani. Yaani nimewaza nikafikiria, kwa nini ni utoe uhai wa bosi kwa ajili ya kile kipasenti ulichonipatia? Hata ningeenda kijijini kwetu kisingeweza kunisaidia.
Devota, inatosha mamangu. Thank you so much. Asante sana. Sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa. Listen to me my dear. Listen to me. Be careful. Fungua masikio yako na unisikize kwa makini sana. Sasa nenda chumbani. Chukua kila kilichokuwa chako. Niambie unataka shilingi ngapi nikupatie. Toka nimekuoa sijawahi kupiga hata kibao, hata kofi Skola. Kwa hiyo naomba nisifanye vibaya kwa sababu dhamira yako wewe mwenyewe unaijua. Ukweli tayari nimeshaujua. Haya, nyanyuka. Nyanyuka mama, atakupiga, nyanyuka. Pumbavu. Devota. Kwani ilikuwaje mpaka wewe ukaijua hii siri ambayo imejificha kiundani zaidi? Unajua mpaka mimi nimeshangaa. Unajua ni kama naota. Yaani sijaelewa nini kimechotokea, nini kimechojiri mpaka watu wanaingia ndani hawezi kutuona. Nini siri imejificha hapa katikati?
Bosi, kwanza naomba unisamehe sana Lakini mimi bibi yangu ni mganga.
Eh? Umesema bibi yako?
Bibi yangu ni mganga.
Yaani witch doctor.
Na wakati nakuja huku alinipa kinga. Ndio hii hapa unayoiona. Kwa hiyo hii kinga akaniambia nikivaa siwezi kuonekana. Pia dada alikuja na hao watu wake.
Dada Devota, njoo
Shikamoo.
Marhaba.
nisikilize. Hapo unapotuona, hiki ni kikao cha watu wazito. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba nataka kumuua mume wangu. Sawa? Usishtuke sana kana kwamba hii taarifa wewe ndo mara yako ya kwanza kuisikia. Muda umefika wa kutekeleza. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hapa tunataka tufanye mauaji. Sio wewe unayeua, hauhusiki kabisa, na kazi yako kubwa ni kukaa kimya. Sawa? Ehe, hivyo hivyo. Ukimaliza kazi yako wewe utatembea. Sawa? Shika. Shika, usiogope, hizi ni hela au uzijui.
Madam, una hakika na kifua kweli huyu?
Huyu mimi namwamini. Nimemtoa kijijini kwetu, afu ni mfanyakazi wangu wa muda mrefu sana.
Sasa mbona anaogopa ogopa sana? Asije akatuchoma.
Asili yake kuogopa hata pakiwa hapana tatizo.
Sawa.
Najua hujawahi kushika hela nyingi kama hizi. Na ukienda sawa na mimi, tutakutana mbele ya maisha, sawa? Shika. Nisikilize. Tulia hapo. Sasa nyie sikilizeni sasa. Jambo liko hivi. Leo ameenda kutoa hela benki. Kesho ndo anaanza kupanga wapi azipeleke, ana wafanyakazi wake mashambani, wengine kwenye kampuni, anaenda kuwalipa. Sijui tunaelewana? Kwa kuanzia kesho nitawaambia muda nitawatumia kwenye simu saa ngapi atarudi. Mtakuwepo hapa. Mtakuja hapa, mtamkuta peke yake. Wewe hautakuwepo, sawa? Kesho ukimaliza kazi zako asubuhi mapema utaondoka. Na mimi sitakuwepo. Kwa hiyo mtamkuta peke yake. Sitaki ushahidi. Unanisikiza kwa makini? Kwa hiyo mtaua peke yenu. Hayo mengine mtaniachia mimi sasa. Kuhusu masuala ya pesa yenu, pesa yangu, mali, mimi nitamalizia. Ila kesho njooni mfanye la kwenu, mmalize. Cha muhimu hapata kuwa na ushahidi, kwa hiyo mtakuwa salama. Afu ongezeni mtu, msiwe peke yenu, sawa?
Kuhusu hilo madamu, haina shida. Cha msingi zingatia mipaka. Alafu hakikisha usalama uko sawa.
Ndio maana nawaambia, kwanza hapa mnapaona kama palivyo. Pamejificha ficha. Usalama ni mwingi. Akitoka huko humu ndani tunaishi mimi, yeye na huyu dada. Kwa tukitoka sisi atabaki peke yake. Msiniangushe.
Au bigi. Wewe mjomba, madili kama haya mwanangu kuhusisha kunguru kama hawa. Wewe mimi namuona kabisa mwanangu anatuchoma huyu mwanangu. Wewe mjomba, nimeshachoka mwanangu kuelekea Segerea, ujue kila siku natoka kule ujue.
Labda sikiza nikwambie. Nisikize vizuri. Sawa? Kama alivyokuambia bosi wako. Hii siri ukiifanya iwe siri, hasijue mtu hata mmoja, utakula mema ya nini? Ya nchi. Fanya hivyo. Lakini hii siri ikitoka, tutajua ni wewe. Kwa tutadili na wewe, tutakupoteza hapa duniani.
Asante.
Usikilize kwa umakini maelekezo. Unaziona hizi sura? Ukifanya usaliti, simo dada. Mimi leo nimekufanyia kwa wema. Sio kwamba sikuwa na uwezo wa kukutoa kivingine hata nikakwambia uende shopping. Nimekutoa kwa wema ili na wewe upate chochote kitu. Huyu bwana sio ndugu yako, humjui, namjua mimi, sawa?
Haya nenda kaendelee na kazi zako. Na nyie ya kwenu ya nauli na maji. Kesho mchezo ukiisha tutamalizana kila kitu.
Watu chuli mwanangu.
Na mimi nilimuona pia akanishirikisha. Ila nikaona ya nini niweze kudhulumu uhai wako. Ndio maana nikaona nikusaidie. Na ndio maana umeona tulivyovaa hatukuonekana.
Kumbe uchawi upo mamangu.
Uchawi upo.
Kwa hiyo ukivaa hiyo hauonekani.
Yaani hauonekani kabisa. Au unataka nikuonyeshe?
Devota, mimi nikushukuru sana mamangu. Yaani sina hata cha kukulipa. Hii hapa ni zawadi yako. Na utakula vinono sana hapa kwangu. Nikuombe ishi na mimi hapa. Wewe ndio mfanyakazi wangu pekee pendwa.
Sawa bosi. Mimi nashukuru. Asante sana.